Mdogo. Yaani watu wa Tanzania mpira haujui. Uwanja huu ni mdogo. Uwanja mdogo siku zote unapoteza quality ya wachezaji.
Uwanja mdogo katika maeneo gani Mandala? Na viwanja vimeruhusiwa Mandala.
Si uwanja pichi ndogo. Si pichi ndogo uwanja.
Viwanja vimethibitishwa na vimeruhusiwa Mandala.
Nisikilize, sijakwambia kwamba uwanja mbovu. Tofautisha udogo au ubovu. Sijakwambia uwanja ubovu. Uwanja sio mbovu. Uwanja mzuri, uwanja una quality. Lakini ungeniuliza kwa nini inaipa advantage Simba na ngoja, ungeniuliza nikuonyeshe kitaalamu mdogo wangu.
Au kwa kitaalamu sasa.
Sisi makocha, uliza uonyeshe kitaalamu. Kwa nini uwanja inaipa faida na Yanga na Simba? Naweza kukuuliza maswali kadhaa afu nishindwe kunijibu. Nitajie ukitoa mechi ya Kagera Sugar ya Simba aliyoshinda goli 5. Au nitajie ukitoa mechi ya Dodoma Jiji Yanga aliyoshinda goli nyingi. Nitajie uwanja gani mwingine Simba na Yanga anapata magoli mengi kutoka KMC. Nitajie uwanja gani mwingine?
Sio kwa away.
Wewe nijibu swali.
Unakuwa away.
Uwanja gani mwingine? Nisikilize. Huu ujinga tunaofumbia macho utakuja, yani haya maneno naongea leo, faida yake myaoni leo, mtakuja kuona msimu ujao. Msimu huu nisikilize vizuri. Huu msimu umeona? Huu msimu Yanga imetolewa klabu bingwa, imestruggle kwa sababu huu uwanja, umeona uwanja?
Ndio umewatoa.
Uwanja ni pichi ndogo, wachezaji performances zinashuka.
Kwani uwanja utakiwa uwe kiwango gani Mandala?
Nisikilize ndugu yangu, nisikilize. Umeona pasi anapiga Aziz Ki? Pasi hapa zinafika kwa wakati kwa sababu uwanja mdogo, wachezaji wako kwenye kikundi kidogo, kwenye pitch katikati, wachezaji wako kwenye sehemu ndogo, pasi zinafika kwa nini kwa wakati. Ile mechi ya JKT uliangalia, Boka kila akikimbia afiki mwisho, akamoto mwage maji katikati ya uwanja. Kutokana na nini? Pitch kubwa. Na ndio maana ukiangalia mechi nyingi Simba na Yanga sasa wanazocheza nje ya uwanja wa KMC, wana struggle kwenye matokeo.
Harusi ina neema.
Harusi gani?
Ya zina neema.
Tulisema, mimi nilisema na wasiwasi na harusi ya Aziz Ki, na wasiwasi.
Wasiwasi wako
Nisikilize. Leo nikaja kupata jibu rasmi. Na nimegundua kweli nilichokiwaza ni sahihi. Wewe Muislamu, nyinyi nadhani mnajua taratibu za kidini.
Tunajua.
Taratibu za kidini mnazijua. Ukioa unatakiwa ukae siku ngapi? Siku 7. Siku ngapi? Kama umepata udhuru unatakiwa ukae siku ngapi? Siku 3. Aziz kaoa lini? Leo yupo wapi? Kwa hiyo tulichangoja bwana. No.
Endelea Mandala.
Nisikilize. Mimi nilichokiwaza kwa sababu ila naipongeza Yanga, naipongeza Yanga, naipongeza sana.
Unaipongeza?
Mchezaji mkubwa wowote anatakiwa abaki kwenye timu asiondoke. Yanga hawezi kuweka bato na Mamelodi Sundowns.
Hawezi.
Hawezi kuweka bato.
Mbona hawaja
Nisikilize. No. Yanga hawezi kuweka bato na Mamelodi. Kwa hiyo Aziz Ki alikuwa anatakiwa na nani? Na Mamelodi. Tekniki kubwa walioifanya ili Aziz Ki abaki ndio hii hapa tunayoiona. Ili tafsiri wewe, si ndio wataalamu
Mandala.
Kuna namna wamechezesha ili jamaa basi.
wachambuzi wakubwa wa nchi. Nisikilize, sisi ndio wachambuzi wakubwa wa nchi. Ili uamini kama kweli ile ilikuwa ni movie, leo Aziz Ki yupo uwanjani. Wewe unaweza ukaoa kesho uje kufanya kazi? Wewe unaweza? Wewe unaweza kuoa kesho uje kazini? Kwani mbadala Aziz Ki yupo? Chama yupo? Chama yupo hayupo? Kwani hayupo uwanjani?
Anaipenda kazi.
Nisikilize, hili movie linaendelea, linaitwa movie la Mazomzom, ndio hili hapa. This is the movie.
Anawadanganyeni. Subiri.
Anatudanganya wapi?
Anawadanganya. Idi Moshi Mnyamwezi 2001 au ulikuwa hujazaliwa.
Nani? Idi Mosi nani?
Katoka kufunga ndoa kaingia uwanjani.
Kwa hiyo mimi nikiua nayo naua.
Na akapiga goli mbili. Tena mechi ya dabi.
Ngoja. Kwa hiyo mimi nikiua nayo uwe. Si ndio tafsiri?
Si yote Yanga.
Nimeuliza swali rahisi.
Tunazungumzia dini.
Dini ya Kiislamu unaijua?
Tunazungumzia dini. Idi Moshi dini gani?
Ndoa imefungwa, dini imefungwa, ndoa imefungwa katika dini gani? Ya Kiislamu.
Idi Moshi dini gani?
Jamaa anakuuliza
Nisikilize.
Idi Moshi dini gani?
Ndio nimemuuliza swali rahisi. Mimi nikiua nayo uwe.
Idi Moshi dini gani? Idi Moshi dini gani?
Kisa Idi Mosi alifanya hivyo naye ufanye.
Kwani alikuwepo kipindi hicho?
Nisikilize bana, ndio shida mashabiki wa Yanga.
Hakuwepo. Wewe unawadanganya watoto 2000.
Shida yao unajua mashabiki wa mahali wewe ushakwamba milioni 30 wapi?
Anadanganya watoto 2000.
Wapi umeona mahali wewe wapi?
Wakawa shilingi ngapi? Wewe kama una wewe hujaona, mimi mwambie.
Ng'ombe wangapi? Ng'ombe wangapi? Ng'ombe wangapi?
Mwambie.
Ng'ombe wangapi?
Unajua umesikia tu.
zaidi ya 100.
Sikiliza.
Ngoja.
Unajua kwa nini nilikwambia tukae sehemu tuongee?
Huyu anazungumza. Ngoja.
Huyu si alifanya interview alikaa pale. Tulimuingilia sisi.
Anaongopa, alafu hajasoma dini.
Ngoja. Tulimuingilia sisi. Sisi tulimuingilia.
Anaongopa, alafu hajasoma dini.
Tulimuingilia tujamuingilia.
Ngoja.
Tulimuingilia tujamuingilia. Kama ana hoja, yani bungeni wanaangalia bungeni.
Wote.
Kama ana hoja bungeni asubiri mimi nimalize, aje apinge.
Hakuna mwongo.
Anyamaze nimalize.
Unaongopa malizaje?
Wewe nyamaza nimalize.
Unaongopa.
Aje upinge.
Wananchi wanatoa
Unaongopa.
Aje upinge.
mahali.
Kwanza Yanga ongozi ligi, Yanga anaongoza michezo. Tofautisha kuongoza ligi na kuongoza nini? Michezo. Ni wewe ngoja. Yanga anaongoza michezo sio ligi wewe. Yanga Simba anacheza michezo miwili. Simba anacheza michezo mingapi? Miwili. Simba akicheza michezo yake miwili akishinda anaongoza ligi nani?
Akishinda.
Nani anaongoza ligi?
Wanachosema wananchi mpaka
Nisikilize, Yanga anaongoza michezo sio ligi.
Mpaka akishinda. Sasa nakupigia hesabu kwa mwenzio.
Yanga anaongoza nini? Michezo Sio ligi. Chengine katika ligi kuu timu pekee ambayo ninayofia mimi ni Coast. Kwa sababu Coast ndio timu pekee iliyomzuia Simba. Nisikilize. Coast ndio timu pekee imemzuia nani? Simba. Mechi zote Simba alizopoteza kajifunga mwenyewe.
Lakini wananchi mlishindwa kufurukuta mbele ya wananchi.
Nisikilize. Coast ndio aliscore magoli mwenyewe, mchezaji wake kuingia kwenye nyavu za nani? Za Simba peke yake.
Kwamba wananchi wao hawakuwa.
Nisikilize wewe. Timu ambayo naihofia mimi ni Coast kwa sababu ndio ilimzuia Simba, aliscore nini? Magoli. Timu zilizobaki zote Simba kwa makosa yao wamejiadhibu. Kwa nini? Kwa makosa yao wenyewe. Kwa hiyo timu ninayofia mimi ni Coast.
Wanasema mpira ni mchezo wa makosa.
Ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mdogo wangu lazima tuelewe. Huu msimu tutayaona mapicha mengi. Kuna mtu anaitwa Nai, unamjua Nai?
Naye amefanya nini?
Shughuli imeanza. Huu msimu mamuvi mengi tutayaona.
Sasa unanipa za hatari Mandala.
Movie la jadi imeisha jana, limebuka movie jipya.
Nataka uniliona nini kweli?
Hiyo tulia mdogo wangu, linakuja hilo. Hilo movie tulia, linaitwa movie la 9 season 1. Season ilianza Pacome, ilianza Aziz Ki, season 2 imeisha.
Lengo la hiyo movie ni nini sasa Mandala?
Season 1. Lengo ni moja tu. Lengo ni moja. Nisikilize, ushakuona mbinu za kivita? Mbinu za kivita unazijua? Ulishakuona jambazi anatafutwa na askari. Alafu yule jambazi ni jambazi kweli kweli. Askari atatumia mbinu ya kumtumia hata askari mwanamke kwenda kumkamata jambazi, si ndio? Kwa sisi mbinu zetu sisi hizi ni mbinu za kimafia.
Kwamba michezo.
Hata ndoa ifanyike, si lengo letu dropping.
Mandala, moja kati ya kitu ambacho kimetokea leo ni Djigui Diarra kuendelea kuruhusu goli. Hii ndio kusema kwamba Musa Pimpin Kamara anastahili kupewa tuzo ya golikipa bora katika msimu.
Nisikilize. Pin Kamara. Pin Kamara. Umemwona Kamara? Kamara huwezi kumwacha. Yaani Kamara huwezi kumfanisha na Diarra kwanza. Unajua mara mwisho kumuona kama anafunga goli na goli lipi? Si ndio ile kujifunga mwenyewe? Si ndio ile pale za clean sheet? Kwa hiyo huwezi kumfanisha kama ana Diarra katika ligi moja.
Engo gani Mandala?
Kwa sababu si unaona clean sheet unaziona, kwani mpira si mathematical babu?
Diarra amedrop kiwango.
Kwani wewe mpira si mahesabu? Wewe weke katika future moja akae kama na Diarra hivyo wakae hivyo. Waeke hivyo wakae.
Kwamba Diarra na vitu vya kujifunza
Waeke wakae hivi wawili, Diarra na mwenzake. Chengine hii mechi ya shangazi na mjomba. Mimi nilisema leo asubuhi kama hawa hapa Singida wataamua kucheza mpira, hii mechi kwa rahisi.
kama wataamua kucheza mpira.
Tulikiona sisi leo tumeona mechi, tumeona leo imeisha. Alivengea Ramadhani so amuona mpira unabadilika. Si umeona mpira? Yaani mimi sifichagi. Nisikilize, mimi sifichagi ukweli. Hizi Simba na Yanga zina matawi.
Kumbe ninyi tawi mnalo.
Si watu hawezi kulijua.
Ila lipo.
Lipo. Tunaona. Fresh, shughuli imeisha, mechi tumeona. Tusubiriane. Wao sasa wanataka tarehe 8. Sio wanataka tarehe 8 na sisi tunaitaka kweli.
Wao tarehe 8 wanaamini endapo watakuwa juu.
Wao wanaitaka tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Waambie sisi tunaitaka kweli tarehe 8. Tarehe 8. Mjomba na shangazi mechi yao imeisha leo. Mjomba na shangazi leo imeisha mechi.
Wanasema mechi yenu ni na Namungo ni Kulwa na Doto.
Nini?
Ndugu wawili.
Ndio mimi nikakwambiaje? Kama wanahisi sisi na Namungo ni kula na Doto, sawa, haina shida, lakini sisi tunajua. Wewe angalia, ona. Namungo na nani? Na Simba, si ndugu? Sawa, haina shida. Haina shida.
Shukrani sana.
Mjomba na shangazi imeisha.
Uba TV, excellence is our signature.